Childhood yako imekuwaje?
Childhood ijakuwa rahisi.
Mm.
Juu first nimekuwa na mama yetu some few years sana, nimelelewa na step mom.
Mm. Mm.
So kwanza hiyo ilinipea stress, ndio nika iliharibu mambo mengi yangu.
Mm.
Juu bado kukaa na step mom sio kazi rahisi.
Mm. Uliteseka?
Cha tusiseme sana, ndio nakwambia hiyo
Mm.
childhood.
Eh.
Lakini bado mtu asiangalie hiyo, wewe focus na maisha.
Mm. Usiangalie penye umelelewa sana, angalia penye watoto wako watalelewa.
Bas.
Hello, hello everyone. Welcome to Voices of Artists Podcast 2026. And I'm so excited because this year we are going to learn a lot in terms of art, in terms of creatives, in terms of anything to do with what do you do now to identify your talent, your skill, your ability. How do you turn that talent into money? This is where we get to hear it. And remember to follow us on all social media platforms at Voices of Artists Podcast. Of course, subscribe to our YouTube channel. Today, I have a guest who is a professional painter. He will be telling us, is it something that he was doing, he's doing, he did not do, he stopped doing, or anything of that sort? Regardless, I am your host, Precious, and watch this video till the end. I hope you learn. I hope you grow. Yes, so my guest, acha nisikuite jina yenye najua. Yes, nakujua kama Mutha. Eh? Ama Mutha. It depends with the country that you're coming from and the accent that you have. So, who are you? Wewe ni nani?
So before tuende sana, si niseme thank you for giving me this chance.
Mm. Yeah.
Nikafika hapa hivi.
Mm.
Majina ni Moses.
Mm.
Moses Maina, Mbogo hapo mwisho Buffalo, na mimi ni artist.
Mm. Mm. Mm.
As well as a painter, shughuli bado ni mengi, lakini wananijua Mutha.
Mm. Mm. Mm.
Mutha ndio unaona jina fiti ya branding na inanibamba juu ni unique, ni yangu tu.
Na ni rahisi pia kuisema.
Bas.
Yes, so Mutha, umezaliwa wapi? Wewe ni mtoto namba ngapi? Maisha ya utoto imekuwaje?
Mimi nimezaliwa Nakuru.
Mm.
Nimezaliwa tu hapa hivi, hapa tu around city.
Mm.
Na kwetu ni mi first born.
Mm.
Hapo chini ya mzee.
Mm.
Ndio tunaambiana mambo mbili tatu.
Mm. Okay.
Yeah.
Umesomea wapi?
Nimesomea shule mingi. Ikifika ni shule, kuna hapo nimesomea nursery Nakuru, primary nimesomea Naivasha, high school nilirudi Nakuru, but sasa hii profession yangu nimesomea Gilgil.
Mm. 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 Oh.
Kuna hii college inaitwa Komboni.
Mm. So ndo umesomea mambo na painting. Ukiwa mtoto, what was your dream? Ulikuwa unatakaga kukuwa nani?
Nilikuwa nataka kuwa law, kuwa pilot.
Pilot.
Hiyo ni ya pale nursery. Unajua sasa hapo nilikuwa naona the future is bright kabisa.
Mm.
So nilikuwa naona stori za ndege na kukaa kwa hewa ziko sawa.
So vile ukakuwa kuwa mkubwa.
Mambo inabadilika.
Eh.
Kufika hapo secondary niliona kama kukuwa lawyer itanibamba.
Mm.
Juu tu bado vile mtu anaona mambo yake imekaa. So but kwa nimeendelea kidogo ndio nikamaliza high school.
Mm. Yeah. Mm.
Maisha pale kiasi kiasi nishakuwa painter.
Mm. Shup.
Si shup yangu nimeisomea.
Eh. Eh.
Imeenda shule.
Eh.
Unaona si shup.
Yeah. So ni nini ilikuinspire kusomea painting? 'Cause I know most people, mtu anatakanga asomee daktari, engineering, sijui journalist, lawyer, designer. What inspired you kukuwa painter? Ni nini uliona ama ni nini ilikufanya tu ukataka mimi sasa nataka kufanya painting ama ni peer pressure? Mm.
Kuna hiyo kesho nilitokea, kulikuwa na KCB wanafanyia watu kuwalipia shule beneficiaries hapo.
Mm. Mm.
So wakasema hizi courses, kila course wanataka watu fulani, kila course watu fulani.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimeona hapo ya stima.
Mm.
Yes, unajua tu hapo unasikia watu wa stima vile ni wa hatari.
Mm.
Huenda wanataka watu 100.
Mm.
No list uko namba 194.
Mm.
So unaona yenyewe nikaona yenyewe hiyo haiwezi, tutabaki.
Haiwezi. Mm.
Painting ilikuwa na watu kama 6, hata ilikuwa na watu wengi.
Mm.
Out of watu 100 wenye walihitajika.
Mm.
Very few waliturn up na nikaona ilikuwa fiti, niende na hiyo.
Mm. Mm. So KCB, they gave you a voice through painting.
Yeah. Napenda KCB ndio walifanya mambo yetu ikakuwa fiti.
Mm. So, vile sasa ulianza mambo na painting, ni nini yenye kutoka venye ulianza na kwenye mpaka sahii uko in terms of painting, ni nini yenyewe umelearn from the painting sector ama from the painting industry?
Nimesoma mambo mengi.
Mm.
Nimejua kufanya hizo mambo professional, siri ya kimangoto.
Mm. Mm.
So unajua kuna painters tu wanafanyia for the sake usikie umeamkia kazi umepewa brush ushinde.
Mm.
But mi yangu nimelearn how to deal with professionalism.
Mm. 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 Si kushika tu brush na ku
Sikushinda ati jioni unasema ulimaliza.
Mm.
Hapana, si hatufanyi hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
So venye ulikuwa unaanza, mistakes gani zenye ulizifanya mingi zenye sahii yenyewe unaonanga hapo ai, hapo na hapo nilikuwa bado amateur?
Nishaifanya moja.
Mm.
Kuna hii job ya sign writing hii ya kuandika majina.
Mm.
Niko pale nimetoka shule hiyo course. Hata sijaivia sana ground wise.
Mm. Mm.
Niambiwa niandike, I think ilikuwa movie shop.
Mm.
Hiyo ni around 2020 na ushaandika jina movie shop, majina zina drip, unakaa ulikuwa unafanya design ya kudripsha rangi ndani movie shop.
Mm. Mm. Mm.
Nilihepa nikawacha hadi rangi.
Ukaiwacha hivyo katikati?
Hata mi nimemaliza niko pale kwa movies leta za mwisho.
Mm.
Kumbe sijajua kubalance ka brush rangi kidogo.
Mm.
Nimemaliza imedrip yote.
We.
We, si utamuelezea mpake, ninunue rangi ama utafanyaje?
Mm. So ukahepa. Na hakuwahi kutafuta tena?
Kwenda seme sijaimuona tena. Juu nikiweza patana saa hii,
Uko better.
niko fit.
Mm. Na mistakes zingine zenye ulifanya ni kama gani pia?
Nimefanya mingi hizo, unajua hii kazi yetu ina ati hiyo ni movie shop, naweza brandi hata msee mwingine kama wewe niliona umebrandiwa kwa poster za Saronite Cosmetics.
Mm. Mm.
Kama hizo pia nafanya.
Oh.
Eh,
Oh, so like si painting peke yake.
ah, ah,
Hebu sasa tuambie everything that you do, 'cause sasa ndio tuelewe wewe ni nani exactly.
okay. Yangu it's a painting company, si individual.
Mm. Mm.
Kuna vile na deal na team na masaa ingine mimi, but mostly team yangu ni mimi nimeitrain.
Mm. Mm. Mm.
So tuna paint, tunafanya business branding, sign writing, kazi zingine kama wallpaper installations.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Oh. Does it have money? Iko na pesa? Juu kuna mtu atauliza niende painting alafu
Yeah.
iko na pesa?
Unajua kila biashara Kenya iko na pesa as long as ni vile wewe unaifanya.
Mm. Mm.
Mi kwangu ndio inanilea, ndio inafanya mambo zangu zote.
So, mm. Mm.
Si ati hiyo ndio side hustle, hiyo ndio main
Mm. Hiyo ndo everything. So kuna mtoto ako mahali anataka kukuwa painter and hajui vile anafaa kuanza, ni nini anahitaji?
passion tu.
Mm.
Juu kama utaki utaki, lakini kama anataka
Mm. Mm.
anaanza tu. Hiyo step next ni kuanza. Kama unataka kuanza pia anaweza tu join.
Mm. So, mm. Ukiwa mdogo, kuna time ya ukiwa mdogo, period ya ukigrow up, kuna time yenye uliwahi kuwa mchoraji somewhere na ulichoraga nini?
Kwa napenda art za majina, si mapicha sana.
Mm. Mm.
Majina hivi, majina nilikuwa nachora hata kwa vitabu full time.
Mm.
A to Z, jina yako, jina yangu, na sketch tu hapo nachora ma design different.
Mm. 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 Mm.
Nikikaa tu pale darasa backbenchers, unajua mambo zao.
Mm. Mm.
Hiyo ndio zilikuwa zangu.
Oh, so hata hii painting ikikuja ilikuwa tu kitu yenye imekuwa ndani yako for some time.
Yeah, nilikuwa naipenda bado.
Mm. Mm.
Yeah, sasa pa future tulikuwa tumeiarrange ndio itakuwa.
Mm.
Yeah.
Okay. Your lowest moment kwa life ilikuwa gani?
Tuseme lowest tu ni zile siku za kwanza. Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Hizo enzi nilikuwa mahali outside tu. So sikuwa nasikia fiti juu ni msee amekupea, leo anakuambia hivi, kesho anakuambia hivi.
So like hauna power sana.
Pesa hizo unapata si wacha pao. Unaingana kutafuta kuwasikizisha, unasema fanya. Mtu anakujaji hivi anakuangalia, unaona hapa hadi wewe kidogo uachane na hiyo shughuli.
Unaona kama ai ama ni give up tu nayo.
Nifanye kama hii course ikuwe mzuri according to vile huyo msee mmepatana hivi. Hizo ndio zilikuwa lowest zangu mbaya.
Now personally, now at your personal life, lowest moment zako ilikuwa gani?
Yeah. Hizo sijui nisiseme sana juu ni kama sina mingi.
Oh.
Mi ni stronghold. Najiaminia mbaya.
We kama firstborn. So advice yako kwa firstborns ni gani?
Advice ni wajue tu macho yote ni kwao. Hata uhepe kona gani. Wewe ni next parent wa the other siblings.
Kwa siblings zako. So kuna time ushaitamani hata ungewahi kuwa firstborn?
Kuna masaa inafikaga mambo zimekukuta mingi, na unajua kuwa firstborn bado ni majukumu. Kuna wenye wanakuangalia hivi kama mother akipiga anajua niko na kijana, acha nipigie. Anaweza pigia second born na akatae, ama aseme kitu ingine, aseme pigia Mose, pigia Mose.
So kama firstborn lazima ujikakamue, hakuna any other way. Na wazazi wanaweza jifanya maisha ya firstborn ikuwe rahisi kidogo.
Wazazi mambo yao inafaa wana boost mood. Kama mzazi ako na uwezo, inafaa na kuboost juu through hiyo chain ndio hao wengine watapata.
Asikuachilie tu kabisa.
Wazazi wanasema ati firstborn wanajiweza. Kwanza ukiwa kijana, wazazi wanakuangalia hivi wanasema, "Ule jitume." Lakini haifai hivyo, unafaa unaboostiwa kidogo na isikawe unajua unajituma legit na unawezana, hautamwangusha.
So hiyo course yako ya painting, is there someone mwenye ako US ama ako some other country mwenye unaangalianga kazi zake na unasemaga siku moja naweza kutaka kukuwa mnoma kama huyu mtu fulani?
So far wa outside the country sijapatana nao, but around Kenya niko na wenye huwa naangalia nasema yule siku moja wacha nataka kuwa hadi naweza taka nikuwe juu yake kidogo kidogo tu.
Kama nani, hebu tutajie.
Kuna huyu anaitwa Muthokinju. Muthokinju naangalia mambo yake ananifurahisha sana.
Anafanya kazi smart.
Hivyo kufungua branches across the country, hiyo unaona hiyo bado ni shughuli kubwa sana. So huwa anani-inspire sana.
So ni artwork gani ama painting gani ushaifanya? Yani unajua kuna yes umepaint sana, but kuna ile tu painting moja ushaifanya time fulani ukasikia tu ka satisfaction fulani, na ilikuwa gani?
Let's say mingi kwanza za last year na this year, hizo ndio moto moto, hata si moja. Niko na several nikizipitia hadi niko zile za ni mimi si hai, hadi unajidoubt. Bado niko nazo, niko na kadhaa, si moja.
Moja hiyo sasa, okay, kadhaa tutajie tu zenye obviously kuna ile tu yenye ina pop kabisa.
Kuna hii inaitwa Patanisho Lounge, hiyo nimewafanyia painting, iko huku Freeria, na pia wako na ingine walifungua Pipeline huku Barnabas, inaitwa Black Chocolate. Pia hiyo nimewafanyia, zinanibamba sana. Kuna Q's and inaitwaje hii pad ya pool, console. Q's and console pool table nimewafanyia kazi fiti, wako hapo Barnabas pia. Pia unaona na enjoy na kuna pool ya Barnabas.
Ukitaka kuencourage an upcoming painter mwenye Akona zero, everything zero, ako scratch. Unaweza mwambia nini na nini na nini na nini anahitaji na ni nini na nini na nini asifanye.
Oh. Unajua kuna mwenye anaweza kuwa anataka na atake tu. Kutaka ndio most. Juu kama mimi nilianza bila, nilikaa like 6 months. Nilikuwa nafanya painting, narudi nikapata stall, nikaweka, nikakaa hapo 6 months, sasa ina kitu. Naona dream yangu. Naona hii duka inafaa siku moja ikuwe na marangi, ikuwe na vitu kama hizi hivyo. So focus na atilie tu maanani, invest hiyo shughuli.
Nini ingine?
Kujituma tu, vitu zingine zitajileta.
Na ni nini hafai kufanya? Especially boy child.
Boy child kusikiza tu mafans wengine, kusikiza watu. Hiyo usisikize watu. Juu watamrudisha nyuma kidogo akili. Na avoid mambo mengi. Otherwise hizi zingine zitaingia.
So, we kama painter, kuna types of rangi zenye unazijua, si ndio? Ni time gani haukukuwa unajua rangi gani inafaa kufanyika wapi na ukaitumia wrongly na karibu kazi? Ama hiyo mmefunzwa like kama painter ni basic zenye mnahitaji ni gani na gani na gani as a painter, basics ni gani?
Painter anafaa tu kujua kutumia brush na kufanya kazi. Lakini sasa mimi kama engineer nafaa kujua hizo types hivyo, so sidhani ati kuna mambo mengi hapo.
Unafaa kujua types ya
Marangi.
Okay.
Ye tu ajue kuapply. Mimi kama foreman nitampanga.
Oh, sasa kama yeye anataka kukua foreman, hebu mpe tips.
Tips, material knowledge, na ajue kufanya quotation fit.
Oh, quotation pia ni
Quotation ndio ina matter sana. Hata si kufanya kazi.
Unaweza weka quotation ni kumess up.
Sana. Na si mara moja. Unajua hata mtu anarun na mistakes. Ume under quote. Umepatana na customer mgumu amekwambia ongezee. Fanya.
So hebu tupe scenario yenye ili happen kama hiyo yenye unasema. Unaweza kosa kutaja majina of course, but tupe tu the scenario.
Kuna quote fulani nishaienda nyumba imefanyiwa wallpaper installation na inafaa kama tenant anaishi nyumba yako, akihama na kurenovatia. So mi kaa fundi niliitwa na alikuwa ameweka wallpaper. Wallpaper ukitoa inaharibu. Sikuwa na hiyo idea itaharibu ndani.
Oh.
So tulihave kubambua yote. Na ulishafanya quote, unataka rangi kama mbili. Na hiyo inaitisha extra.
We.
Na ulishaongea na landlord.
Sasa hapo unafanya nini? Hapo ulifanya nini?
Sasa hapo ndio sasa nilibahatika juu ya my company niko na resources. Juu wanafanya supply and apply. Unaona nilihave kurudi tu kwangu nisichome picha kwa mdosi. Na fix.
So kukuwa na kitu yako yako it's more important kuliko kutegemea kitu ya mtu mwingine.
Hata unajua we kama client utanipea do za material niende ninunue, but mi kwangu I also have the materials at my shop.
Oh. So bado inakuja, bado inakurudi kwako bado.
Bado inarudi kwangu.
Oh, that's good. Ni nini ilifanya ilikuinspire kuanzisha kampuni ya painting? 'Cause ungeamua tu, si kuna a lot of painting nini, ungeamua ufanye na another company. Ni nini ilikuinspire kuanzisha yako yako ya painting?
Back home naona vijana wengi wako hivyo tu. Na nikisema nifanye as a painter ni mimi. As a company ni sisi. So itakuwa naona inakuwa fiti au vijana tukiweza wachukua hiyo. Ndio inatuma nifanye as a company.
Oh.
Nifanye na wao niwatoe pale. Hata kesho aje mwingine aseme we did something alitoka hapa.
Oh, ndio create hata employment kwa watu wengine.
Yeah, skills.
Oh.
Si wengi bado wana afford kwenda hizo courses.
Okay. So pia you train them.
Ama.
Mostly wenye nafanya nao nawafunza.
Oh, atafia ama sasa.
Eh,
Oh, that's good. Alafu wakifanya kazi commission, unawalipa na commission.
Kulingana na job tunaenda.
Oh.
Kunaweza kuwa na job za daily, kuna squads, dakika kidogo tushamaliza. Kuna yenye tumeenda wiki, contract hivyo, so tunalipana hivyo tu.
Oh. Na how do you now identify clients? Una identifying aje clients? Ama ni referrals, people call you?
Up to now mbinu ni mingi.
Kama gani na gani?
Kuna kunipigia juu huwa nafanya marketing yangu online na one on one nakukuta na kuelezea. Kuna wenye sasa wanaambiwa na watu, kuna wenye nawakuta mi mwenyewe.
Kwa so kuna day tu unaamua leo ni siku ya kupitch, ya kutafuta client.
Sasa si de nikipita pita kazi yangu inaniitaga, naona si umefungua shop, naona mkijenga jenga, najileta hapo, naongea na wewe. Kama una msee na kimi, naingia kazi.
Oh.
Yeah.
So pia kuna hiyo aspect ya kujituma yenye si, usingoje, usikae tu ukingojea ati sasa juu umesomea kitu fulani. Kuna hii kitu yenye watu wanasemaga ati sasa masomo haina kazi. Unaweza sema aje kuhusu based on sasa vile umelearn so far na mambo na painting?
Masomo. Masomo iko na kazi, lakini bado masomo skills, hiyo masomo ya shule haisaidii. Ground ni different.
So hakikisha ground uko fiti pia.
Na akili. Unajua quotation ni akili. Hapo ndio masomo ya shule inaapia. Hii ingine haitumiki sasa kwa ground.
Oh, so ebu elezea zaidi hapo part ya masomo ya shule na connection yake na sasa ground.
Kuna customer ako na pesa na kuna customer hana. So unaona masomo ya shule wewe ulisoma, nafaa kutumia kama rangi, for example undercoat. Kama trust. Wewe sasa na masomo yako ya na huku nje, unajua unaweza fanya science ingine ukuje na product ingine. Si ya shule.
Unajua vile utacheza kama wewe but bado usiungue.
Bas.
So over time kwa maisha, motivational point yako, your greatest motivational part ama your greatest source of motivation imekuwa gani?
Huwa nafuatilia wasee wengine hao wakubwa wakubwa. Motivation yangu hutoka kwao. Na kwanza ukisikia mostly wenye wako hapo juu wengi walitoka chini.
Oh, walianzia mahali.
So hata ukiangalia huyo msee unaona yenyewe kuna potential.
Na ni nini mtu ashai kuambia ikakuencourage sana?
Kwanza kuitwa dozi. Hujapata unaitwa dozi na huna kitu masaa ingine. Ama unapatana na client. Client ni mdosi naye anakuita mdosi. Hiyo ndio bado ina
Hiyo huwa inakumotivate sana.
mbaya sana.
Na nini mtu ashai kuambia ikakudiscourage kidogo?
Yes, seme sahi kama sahi siwezi kumbuka. Zenye zinanivunja moyo hivi na zidelete.
Wewe unajiona wapi as a painter in the next like 5 years or so?
5 years nitakuwa mtu mkubwa. So nimekuambia kama kuna huyo Muthokinju, kama unajua mambo yake, nitakuwa somewhere kama yeye, somewhere. Hata kama sitakuwa hapo, nitakuwa na
Somewhere. Haya, sawa sawa. So ni nini unaweza ambia wa watu before tumalize? Ile tu general about life, kitu umelearn about life, kitu tu general yenye una about maisha kutumia hiyo kamera.
About life ni mtu asikonde na asichoke, apush na awork hard itajipa.
Sawa sawa. Thank you.
Niambie slogan yangu.
Slogan yako na pia wanaweza kupata wapi?
Mimi niko Nakuru Barnabas na tumesema inakuwa #TrustTheCompany. Usiworry ati nikikwambia hivi ama hivi unaogopa. Hapana, just trust the company, ngojea outcome.
And kwa nini kuna very few ladies in your sector ya painting? Kuko na very few ladies. Our ladies na most ladies are known for kukua si color blind.
Ladies wengi wajaangukia technical sides. Mi sijaona wasichana wengi. Juu hiyo bado ni one of the technical ones. Naona inahitaji power kidogo, kwingine hata ni power mingi. Usione tu brush, kuna part ingine kando na brush.
Part gani?
Kama ukuta before upige hata rangi uko na kama sanding, skimming.
So hiyo nguvu kidogo wanaume ndo wanawezana.
Msichana sijui kama ataweza kupanda ngazi huku nje ama ataangalia hivi anaona hii ni third floor. Ah, yeah. Ashaogopa.
So most of the nini, kwa sababu hiyo job yenu pia ni a bit ni risk, inataka pia risk takers. So is there a scenario yenye ushaisikia mtu ako kwa hiyo job amepata very bad accident?
Ah, nishaona tu wengine wakifanya somewhere. Alishuka kutoka kwa scaffold. Unaona ilikuwa second floor. Aliumia tu vibaya tu. Nishaicheki.
So hizi nguo zenu ni kama safety measures bado?
Ah, overall ni safety measure tu ya rangi.
Oh.
But heights kuna vitu za kujifunga, obvious unajifunga. Wako wamejifunga.
Oh, so lazima ukuwe nazo.
Yeah.
Oh.
Reflectors, helmets, boots.
Childhood yako imekuwaje?
Childhood ijakuwa rahisi. Juu first nimekuwa na mama yetu some few years sana. Nimelelewa na step mom. So kwanza hiyo ilinipea stress, ndio nikaa iliharibu mambo mengi yangu. Juu bado kukaa na step mom sio kazi rahisi.
Uliteseka.
Cha tusiseme sana, ndio nakwambia hiyo. Childhood. Lakini bado mtu asiangalie hiyo, wewe focus na maisha.
Usiangalie penye umelelewa sana, angalia penye watoto wako watalelewa.
Bas, ukifocus na kwanza hao watoto ndio hata most, usifocus hata na wewe.
Ah, sawa sawa, thank you. Yes, my people, umesikia. That was MUTHA ama Moses. He's a painter, professional painter. And kuna mtu ametaka you have been wanting kujoin into painting, ama umetaka kukua painter, ama unataka kujua what it takes, definitely hii podcast imekusaidia sana. So remember to subscribe to our YouTube channel for more and more and more. I will be bringing artists kutoka different places with different experiences, and I'm telling you, sisi kama wasanii lazima to grow. I have been your host, Precious. Bye.